Mahmoud Thabit Kombo, nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Waziri, mtakumbuka kwamba siku ya tarehe 21 Julai 2024 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alimteua Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo kuwa mbunge, na wakati huo huo alimteua pia kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Nitumie fursa hii adhimu kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Balozi Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwanza katika nafasi hii ya ubunge, maana nafasi ni chache na wewe ukiwemo kwenye hizo basi heshima hii ni kubwa sana. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakutakia kila la heri katika haya. Waheshimiwa wabunge, tukio hili ambalo tumelikamilisha hapa punde ni kiapo cha uaminifu ambacho kinamfanya sasa Mheshimiwa Kombo awe mbunge kwa matakwa ya ibara ya 68 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia kwa mujibu wa kanuni zetu za kudumu za Bunge, kanuni ya 30 fasili ya kwanza ambayo inaeleza kwamba kabla ya mbunge kuanza kushiriki shughuli za bunge lazima awe amekula kiapo cha uaminifu mbele ya spika na ataapishwa na spika. Kwa hivyo ndicho ambacho tumekifanya hapa, lakini pia fasili ndogo ya pili ya kanuni hii ya 30b inaeleza kuwa mbunge ataapishwa na spika kiapo cha uaminifu eneo litakalopangwa na spika. Huko nyuma tulikuwa tunapata changamoto, kwa hiyo tulibadili kanuni zetu na tunalazimika kutoa ufafanuzi huu kila wakati ili watu wasiwe wanaona kama kwa nini mtu mbunge mwingine anaapishwa pengine nje ya bunge, mwingine anaapishwa bungeni. Kanuni zetu zinaruhusu hayo mazingira, na kwa hivyo spika akiagiza wapi kiapo kitafanyika, kitafanyika hapo. Kwa leo tumefanyia kwenye ofisi zetu ndogo za bunge hapa Dar es Salaam, lakini tungeweza kufanyia sehemu nyingine yoyote na kanuni zetu zinaruhusu. Kwa hivyo kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kombo, tunakukaribisha sana bungeni, na kwa ujumla wetu pia tunakutakia kila la heri katika majukumu ambayo Mheshimiwa Rais amekuamini nayo, na yeye pia tunamtakia kila la heri katika utumishi wake Mheshimiwa Rais katika ile eneo utakalokuwa umemsaidia. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru pia kwa kuungana na hawa viongozi wenzako ambao sasa Mheshimiwa Rais amewaamini, mtaendelea kushirikiana kuhakikisha gurudumu la maendeleo la nchi hii linaendelea kusonga mbele. Tunakushukuru sana.